Bwana mtazamaji wa J5 TV online, lakini pia nikwambie tu kwamba ni nje tu hii ya uwanja wa Lake Tanganyika uliopo hapa mkoani Kigoma, na pembeni yangu kama unavyoona uwanja umefurika, uwanja umejaa nje, lakini tunaona mashabiki wa klabu ya Yanga ambao tunataka tusikie mawili matatu kutoka kwa watu, tuambie ni kitu gani ambacho labda pengine wameplan kuja nacho katika mechi hii ya leo. Kaka vipi? Mambo fresh inakuwaje?
Kwema. Fresh, mambo yanaenda.
Kama kawaida.
Nashukuru Mungu.
Labda pengine tuambie, tunaona amekuja kwa bashasha kubwa, furaha iliyojaa sana. Kitu gani ambacho kinapa ujasiri wa kuja kwa bashasha kama hizi?
Kwa sababu tayari tumetoka na matokeo mazuri huko tulipotoka nao ndugu zetu. Kwa hiyo tunaenda kuendeleza pale tulipoishia. Tunaenda kuongeza ushindi tu wa magoli mengi zaidi.
Mwitikio wa mashabiki kweli umekuwa mkubwa sana. Pengine unadhani umechagizwa na nini?
Mimi niseme tu mashabiki hata wakwao wapo wengi, sema sasa hivi mmoja na kiti mama wana jezi mbili mbili. Na maana umeona sasa hivi wanavaa jezi nyekundu lakini ndani ya t-shirt ya kawaida. Kwa hiyo wanahofia kwa sababu mwanzo walikuwa waliaminisha upumbavu kwamba wao ni wakubwa sana, lakini pamoja kujiona ni hawa nje ya pitch utasema Barcelona kuna midomo, lakini wakishakwenda dakika 90 zile ni wa kawaida sana, wa kawaida. Kwa hiyo ndio mashabiki wao wamekuja ni wengi sana, lakini sasa hivi wamekuja na akili timamu. Yeah.
Kwa mara ya kwanza dabi imechezwa hapa mkoani Kigoma. Labda pengine mwitikio umeonaje na mapokeo kwa wakazi wa Kigoma?
Yeah, tumeona mwitikio mkubwa sana. Wamekuwa waungwana sana, wana ubinadamu mzuri, tunashukuru. Hii ndio Tanzania, yani Watanzania sisi ni wamoja, wametupokea. Kutoka Dar es Salaam tumekuja hapa, wametupokea, mambo ni mazuri mpaka sasa hivi tunaingia ndani kuna uwanjani mpaka sasa hivi amani imetawala. Ndio maana umeona vyombo vya ulinzi na usalama vimekaa pembeni vinasubiria shughuli ianze, dakika 90 ziendelee.
Katika mechi ya leo Yanga mnatarajia kushinda au mnataka kushinda ili kuwa mabingwa wa kombe hili ambalo linatetewa na Simba ambao mnacheza nao. Labda pengine unadhani ubora wa kikosi chako unaweza ukahakikisha ushindi wenu?
Ya, mimi kikosi changu nakiamini sana, ubora wa kikosi changu nakiamini kwa 100% na naamini tunakwenda kufanya matokeo mazuri sana. Haya matokeo yote utakuwa ni kumfuta machozi Bwana Manara, kwa sababu hichi kitendo alichomfanyia watu kumuona yeye ni Yuda leo, tunaenda kumfuta machozi, baada ya dakika 90 zitasema na ushindi utakuwa kwake kwa ajili yake.
Leo hii mnamfuta machozi Haji Manara.
Tunamfuta machozi ya Haji Manara. Haji Manara sisi ni mwananchi, mtoto wa nyumbani, kwa hiyo aenda kutafuta malisho, ila malisho sasa hivi kayanika wazi kwamba ni 700. Kwa hiyo tunasema sisi kwa ukubwa wako, mdomo wako, ulichokifanya, mbegu uliyopanda, wamekulipa mabaya. Sisi tunakwenda kukulipa mema leo hii. Wewe ndugu yetu, leo tunakulipa wema. Hilo.
Unadhani Manara akirejea labda pengine kuna uwezekano au matumaini yoyote kwamba anaweza kajiunga na Yanga?
Yeye ni mwananchi, Manara ni mwananchi, unajua. Acha afanye kazi, kazi kama imeisha. Anajua kwenye timu yake anaendelea na maisha mengine, anavaa jezi ya Yanga anakaa pembeni. Japo sisi tayari hatuhitaji mtu wa kuongea, tunataka mtu maneno. Sababu sisi timu yetu imefika pale sio kwa maneno, kwa mpira dakika 90. Kwa kama haja anakuja, au wanachama wa kawaida tu kama watu wengine, atupishe sisi mpira hapo tuendelee mambo yetu.
Poa poa bwana, mambo vipi?
Naam. Fresh fresh.
Fresh nakwaje?
Poa poa.
Hongera na pole kwa safari.
Tunashukuru Mungu tumefika salama. Na kubwa zaidi jambo ambalo tumelifuata linaenda kutimia. Yaani mpaka unavyoona hivi hali ya wananchi walivyojaa ni confidence ya ushindi. Ni lazima tushinde.
Kitu gani ambacho unategemea zaidi katika mechi ya leo?
Tunategemea ushindi, tena mshindi sio wa kitoto, ni ushindi mkubwa. Kwa sababu kuna mwitikio wa mambo ya mawili. Moja, timu yetu ni nzuri. Sio nzuri tu ya maneno, sio nzuri ya media, ila nzuri kwa viwango ambavyo vinaonekana. Ni watu wa dabi na watu wa kazi. Ukimgusa mkoko ni mkoko yule mwenye mkono wa kiume na sio wale roja roja kina Bwalia. Yaani yule ni mwanaume. Ndio maana tunasema kwamba tupo kwa ajili ya ushindi na ni lazima tutashinda.
Lakini imeshindwa kutetea kwa taji la ligi kuu ya Vodacom.
Janja janja nyingi mjini mambo mengi. Ndio maana nakwambia hata ushindi wa namna yoyote au tunzo zozote zinazopewa zinapewa na watu. Kama wewe watu haupo kwenye njia nao, ni lazima watakutema. Kiongozi wewe, chaneli yako inafanya vizuri sana, lakini ukienda kwenye point zingine wanasema ile channel yani ndogo ni nini? Hii ni channel kubwa, ndio maana ipo hata Kigoma inarusha leo live.
Unaamini maneno ya watu wa Simba wanaodhani kwamba Manara na wahujumu?
Ni wanatafuta sehemu ya kutokea tu, lakini yule mshikaji, kwa nisiwe mnafiki, kafanya kazi kubwa sana Simba pale. Yaani ile brand kainyanyua kwa hali fulani, kawaaminisha watu. Yaani kama ni mashabiki, kavuna mashabiki wengi sana wa Simba. Sio wa Manara, wengi sana wa nani? Wa Simba. Kwa hiyo kazi nyingi kafanya kubwa sana. Pamoja na hilo lakini bado wanataka kumlipa mabaya. Siku zote mtu anayelipiwa mabaya, wananchi wanamlipia mema. Ndio tupo leo tunamlipia mema.
Kitu gani ambacho umemwandalia sana Manara?
Ni ushindi tu. Akae afurahi, ni ushindi tu. Ni Sunday Manara, Haji Manara, wote ni wa nyumbani.
Pamoja plus.
Pamoja pamoja.
Asante sana. Na bado tunaendelea. Mkoko.
Mambo vipi?
Fresh nakwaje?
Poa.
Kama kawaida.
Fresh.
Hebu tuambie sasa tathmini yako ya leo katika mechi ya leo, umejipangaje nyie kama Yanga kuhakikisha mnaibuka washindi?
Tumejipanga vizuri kwa sababu ya ushindi, yani kuendeleza ushindi. Yani sisi hatujajipanga kuja kuanza ushindi. Unajua siku zote wanasema kila kitu unapokianza huwa kinakuwa kigumu sana, lakini kukiendeleza inakuwa simple. Kwa hiyo mimi nasema hivi, sisi leo hatujaja kuanza kushinda, tumekuja kuendeleza kushinda. Kwa sisi kama wao wamekuja kuvunja ushindi wetu, mimi naambia wasahau tu, kwa sababu hii ni mechi ya karibia ya 4. Kama sikosei ya 4 hivi. Simba hajapata matokeo mbele ya Yanga. Kwa hiyo mimi nasema wamefuata kifo. Tunawakaribisha sana, ila maumivu yako pale pale. Na sisi hatupendi kumpiga goli nyingi Simba, sio kama hatuna uwezo, hatupendi. Tunamwaga tumfunge moja ili wasife kabisa. Lakini kwa kuwa mdomo wao umewaponza, wameanza kugombana wao kwa wao, tunataka tuwaonyeshe sasa kwamba sasa kuwapiga nyingi tunaweza. Na siku ya kwanza kipigo cha kuwapiga nyingi, leo ndo tunakata utepe wa kupiga moja moja, tunapiga 6 4 3 2 leo hii. Tunaanza leo. Na naongea hivi, kuna watu labda watakuwa kama mshikaji anaongea anabahatisha, lakini nakwambia niamini, baada ya game unaweza kunitafuta. Napiga 4 leo hapa.
Kitu gani kinakupa ujasiri huo?
Timu yangu tuna timu nzuri sana, sio kama wenyewe.
Unaamini Yanga ni bora kuliko Simba?
Yanga ni bora kuliko Simba mara 10. Mara 10. Yaani ile timu ya Simba unaiona ni yani iingie mara 10 kwa Yanga, kwa sababu sisi tuna wachezaji wenye uwezo wa kucheza mpira. Sio hatuendeshi kwa mifumo. Unajua Simba inabebwa na mfumo mmoja mdogo sana ambao sisi Yanga kwa mfumo tunao. Kwa hiyo sisi tunashika pale pale kwenye mfumo pap, afu tunaanza kuhesabu goli za kupiga. Wewe huwezi kuniwekea wa beki ana miaka 56, Onyango ana miaka 72. Ukimweka Shomari Kapombe ana miaka sio 48. Sasa wewe mimi na kijana mmoja tu kwenye safu ya ulinzi. Udogo huyu nani huyu? Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Umeona? Yule tu ndo kijana naye anacheza pale kwa bahati mbaya. Lakini wengine wote walobaki uliona walivyotembelea mikono, miguu, wanatembelea mikono minne. Sisi tunawashona. Nakwambia.
Lakini wamewasumbua katika ligi kuu ya Vodacom na kuwanyang'anya. Mlikuwa mnaongoza kwa muda mrefu, mnaongoza ligi, lakini wakaja kuwanyang'anya dakika za mwishoni mwishoni. Unadhani hawa wachezaji ni wale wale ambao mnaenda kucheza nao leo?
Kilichotufanya watunyang'anye sio kama ni kwamba ndo tumeshindwa. Sisi tuna makombe mengi sana, ndo maana yani sisi tuna makombe 27 ya ligi. Umeona? Ili Azam Federation hatuna mengi, tunataka na yetu yajaze afike kama ya ligi. Kwa hiyo ili tunachukua, na mwisho wa furaha yao ni mwaka huu hapa huu walochukua ili la 22. Lakini kuanzia leo mikia ni kulia mwanzo mwisho, yani ni machozi kila siku. Nakwambia baada ya hii game nyinyi mtakuwa mnashinda Msimbazi. Leo huyu kagombana na huyu, huyu kagombana na huyu, huyu kagombana na huyu. Simba ili wafanikiwe labda aondoke Mo.
Ikumbuke kwamba Simba ndo watetezi wa kombe hili mnaloshindania leo. Au unadhani watakuja kizembe?
Waje vizuri kama walivyokuja tarehe 3. Mimi najua watajipanga kama tarehe 3 walivyojipanga. Kwa hiyo yale maandalizi yao sisi tunataka tuendeleze. Tumechoka kuwapiga moja moja. Tunataka tuonyeshe kama tunajeuri ya kuwapiga 6. Ndio.
Asante sana.
Hapo hapo.